الحمد لله الرؤوف الرحيم القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وعد الموحدين بالنعيم المقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم، صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم تسليم، ورضي الله عن آله وأصحابه أهل المنهج القويم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا بالتوحيد فإنه العروة الوثقى، ولا تغرنكم الحياة الدنيا فإنها لأهلها لا تبقى. Mche na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha na kumuogopa Allah tabaraka wa ta'ala, na mshikamane na tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumpwekesha Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo kamba iliyokuwa madhubuti isiyokatika, na wala yasikupumbazeni maisha ya dunia, kwani maisha ya dunia, waja wa Allah, kwa watu wake huwa hayabaki. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni na muogope Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msife aliyakuwa mko Waislamu. Ibadallah, ibadallah, inna Allaha akramana bi an kunna atba'an li ashrafil anbiya'i wal mursalin wa khatamil anbiya'i wal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu na kutukuza na kutufanya tuwe watukufu kwa kutufanya tuwe wafuasi wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tukawa wafuasi na waliomfuata mbora wa viumbe, kadhalika mbora wa manabii wote na wa mwisho wa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Washarrafana bi an kunna ikhwana lah. Allah tabaraka wa ta'ala hakutuachia hapo tu, bali akatupatia utukufu kwa kuwa tuko wa ndugu zake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadidtu anna ra'ayna ikhwanana, nimekuwa natamani lau kama tungewaona ndugu zetu. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulallah, masahaba wakashangaa wakamwambia, ewe mtume wa Allah, je, sisi hatuko ndugu zako? Qala antum ashabi, mtume akasema nyinyi ni masahaba zangu. Wa ikhwani alladhina ya'tuna min ba'di, na ndugu zangu ni wale ambao watakaokuja baada yangu. Wa fi riwayatin qal, na katika riwaya nyingine mtume sallallahu alaihi wasallam alisema antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, walakinna ikhwani alladhina amanu bi wa lam yarawni, lakini ndugu zangu ni wale ambao walioniamini lakini hawakuniona. Wakana min ashaddina hubban lahu ya ibadallah, na wale ambao wana mapenzi zaidi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine watu wa Allah, nasun ni wale watu ambao yatamannawna an law ra'awhu bikulli ma yamlikun, wanatamani ya kuwa lau kama wangemuona mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama itafikia kutoa yale yote ambayo wanayoyamiliki. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ashaddi ummati hubban li nasun yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, wale ambao wananipenda mimi zaidi katika umma wangu ni watu ambao wanatamani lau kama wangeniona japokuwa watakosa watu wao na mali zao. Na Allah tabaraka wa taala, Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, alimpendezesha mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwa kumpatia tabia iliyokuwa tukufu na umbile lililokuwa lizuri. Yaqulu ba'dhu an-nas, baadhi ya watu wanasema waja wa Allah, inna rasulana sallallahu alayhi wasallam qamar, eti mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mwezi. Lakini sisi tunasema waja wa Allah, hakika mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mzuri kuliko hata mwezi. Wayaqulu alladhina ra'awhu innahu ahsanu min alqamar, na hayo waja wa Allah yanahakikishwa na wale ambao waliomuona, wanasema ya kuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mzuri kuliko hata mwezi. Yaqulu Jabir ibn Samurah radiyallahu anhu, anasema Jabir ibn Samurah radiyallahu anhu, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi lailatin idhiyan, nimemuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usiku ambao mwezi unaonekana vizuri, katika usiku ambao huko safi, hauna vumbi yoyote ile. Qal, akasema faj'altu anzuru ilayhi wa ila alqamar, nikawa natizama mwezi na namtizama mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falahu indi ahsanu min alqamar, nikakutana kuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mzuri kuliko hata mwezi. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu an rasulina sallallahu alayhi wasallam, kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaanna wajhahu tajri fihi shams, kana kwamba katika uso wake panapita jua waja wa Allah, kwa uzuri ambao aliokuwa nao mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na alikuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam atakapokuwa na furaha uzuri wake unazidi, kadhalika nuru yake inazidi. Anasema Ubay ibn Ka'b an rasulina sallallahu alayhi wasallam, anatusifia naye Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, kana idha surra istanara wajhuhu kaannahu qit'atun min alqamar, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuwa na furaha kana kwamba uso wake ni kipande katika mwezi. Na alikuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mzuri wa Allah tabaraka wa taala, mpaka jasho zake tukufu wa Allah ni katika manukato ambayo yalikuwa yanahesabika katika manukato yaliyokuwa mazuri. Faqad akhadhat Ummu Sulaim radiyallahu anha min araqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelala sehemu, Ummu Sulaim radhiyallahu anhu, mama Sulaimi akaja mpaka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, akachukua kakopo akamchota mtume sallallahu alayhi wasallam, akachota jasho za mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah ya Umma Sulaim ma hadha, mtume akashtuka akamwambia, e mama Sulaim, unafanya nini? Faqalat min araqika ya Rasul Allah nad'uhu fi tibina wa innahu min atyabi tib. Ya Rasul Allah, nachukua jasho zako tunaziweka katika manukato yetu, nazo ni katika manukato yaliyokuwa mazuri. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwili wake wa asili wa Allah ulikuwa ukitoa harufu iliyokuwa nzuri, alikuwa kadhalika akipupia kujipulizia manukato, alikuwa akijipulizia sana waja wa Allah. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbiba ilayya min ad-dunya at-tib wan-nisa, nimependezeshewa katika hii dunia yenu manukato kadhalika na kuwapenda wanawake katika halali. Wakana tasawaku kathira, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswaki sana. Wakana awwal ma yabda'u bihi idha dakhala baitah, na alikuwa anapotaka kuingia nyumbani kwake kabla hajaingia alikuwa akipiga mswaki wa Allah, na hayo ni kwa ajili ya kujiandaa kuwabusu wake zake radhiyallahu anhun. Ala fattaqullaha ibadallah, mumche na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na mshukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia neema ya kuwa wafuasi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mshikamane na sunna zake, na mumjalie Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni kiigizo kilichokuwa chema, na muwafundishe watoto zenu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema, la'allakum tuflihuna wa turhamun, ili muweze kurehemewa na kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'du, fa ya ibadallah, i'lamu anna dukhul aljannati mashrutun ba'da bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bita'atihi. Tambueni waja wa Allah ya kuwa kuingia peponi baada ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa sharti la kuingia peponi ni kumtii na kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa wale ambao watakaokataa. Qalu waman yaba ya rasul Allah, masahaba wakasema na nani ambaye anaweza kukataa kuingia peponi ewe mtume wa Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule ambaye atakayetaka kuingia peponi na yule ambaye hatoharamishiwa kuingia peponi ni yule ambaye atakayenitii, na yule ambaye atakayekataa kunitii basi huyo ndiye ambaye atakuwa amekataa kuingia peponi. Waalamu ya ibadallah, na mtambue waja wa Allah ya kuwa kusema kitendo chako kikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka kiwe katika jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mpaka hicho kitendo chako kiwe sambamba na namnavyo alivyokifanya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yule ambaye atakayetenda kitendo ambacho hakimo katika mambo yetu haya, halina asili katika dini ya Uislamu, basi kitamrejelea. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yule ambaye atakayezua jambo lolote lile ambalo halina asili katika mambo yetu ya Uislamu, basi litamrejelea mwenyewe. Wa'lamu rahimakumullah, na mtambue watu wa Allah ya kuwa alama ya kuonesha ya kuwa wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah tabaraka wa ta'ala anakupenda ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Qala rabbuna, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mwambie ewe Muhammad, ikiwa kuwa mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah tabaraka wa taala atawapenda na nyinyi pia atawasamehe na madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Ala fattaqullaha ibadallah, mumche na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na mzitukuze nafsi zenu kwa kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na ole wenu na kuzua chochote kile katika dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, fa innahu la khaira fiha, lolote lile ambalo utakalozua katika dini ya Allah tabaraka wa ta'ala halina khairi ndanimo. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila ambacho kinachozuliwa ni bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi wa Allah ni upotofu. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotofu tampelekea mja wa Allah kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo waja wa Allah tunayaitakidi na wala tumrudi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala amrehemu yule mja ambaye atakayeshikamana na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam na akajiweka mbali na kuacha giza la uzushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Thumma sallu wa sallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa akthiru min as-salati was-salami alayhi faqad amarakum bidhalika Allahu azza wa jalla fi kitabihi faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wasallam man salla alayya salatan Sallallahu alayhi biha ashra, yule ambaye atakayenisalia sala moja basi Allah tabaraka wa taala atamtaja mbele ya viumbe vitukufu huko mbinguni. Faakthiru min as-salati was-salami ala rasulikum sallallahu alayhi wasallam, kithirisheni katika kumsalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hasa katika hii siku waja wa Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وسلم تسليما كثيرا. فارض اللهم عن الصحابة أجمعين، فارض اللهم عن الصحابة أجمعين، فارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وارض عنا معهم بمنك وعفوك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولأحبابنا ولجيراننا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم أمنهم مما يخافون يا رب العالمين، اللهم أمنهم مما يخافون يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.